Wanaondoka wao sasa. Daniel William Lukandamila, nini kinakwenda kutokea? Daniel William Lukandamila anamfinya utamu, moja mbili tatu, nafasi hapa, anakuja Vitali Chibet Mayanga, anaicheza maridadi mna Djigui Diarra. La haula, wanapoteza nafasi ya dhahabu hapa Koma Kumwanya. Tama hii ya Daniel William Lukandamila akamkunja utamu mpaka akakubali, akapiga pasi moja hasanati, lakini Djigui Diarra kwa umakini wa kutupwa anaipangusa ile. Ni miongoni mwa walinda milango bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ligi yetu.
Maema apitisha pasi kwa Joshua Mutale. Joshua! Cheza ule mlinda mlango. What a save. Omari Gonzo cheza vyema sana ule mpira. Ilipigwa kupenyeza akiwa onside Joshua Mutale Budo. Neo Maema akionekana kwamba yupo tayari kuweza kucheza mpira wa kona. Azungusha ule mpira juu kwenye nafasi, anapangua tena Omari Gonzo. Neo Maema jaribu kuchonganisha mpira kwenye nafasi, umemtoka. Jaribu Mukwala pale pale, anapeleka kwa mlinda mlango Steven Mukwala Dese. Nafasi ya wazi zaidi ambayo ameipata kwenye mchezo huu. Mpira ambao ulimdondoka mlinda mlango akampelekea pale pale chini alipolala.
Amekwenda kupiga mpira kwa kubabatiza, ameudhibiti Haruna Chanongo. Chanongo akapitisha mpira katika njia hatari langoni. Oh! Mpira unababatiza na kupoteza direction ukaenda mbali zaidi. Lakini Benjamin Asukile katika bench alishanyanyuka tayari. Ilikuwa hatari kama si Beno David Kakolanya kwenda kuondoa hatari. Gabriel Mwaipola mlinzi imechoma kibanda, anajaribu kupitisha mali ile katika nafasi ndani ya box, ameudhibiti mpira na ujaza ndani kule, lakini anakataa. Kelvin Pemba Kingu ilipitishwa pasi kali mno katika half space, naye akapita Jeremiah Juma, lakini Kabaye ndiye ambaye alipitisha pasi kali. Abdallah Masud, mpira akaenda kuondosha Kelvin Pemba. Ilikuwa hatari katika lango la Mbeya City. Mpira mrefu katika njia, Vitalis Mayanga. Vitalis katika nafasi, Mateo Anthony yuko pale, lakini clearance anaufagia mpira akiondosha mbali zaidi Salum Mayanga. Vitalis Mayanga alisogea akamwangalia Mateo Anthony anapita, akampitisha mpira ule, lakini alikwenda kurescue situation kwa haraka Morris Owino Ojwang kabla ya Salum Kimenya kwenda kuondosha hatari.